Nikisema mkoa wetu upo salama, inawezekana wachache hawawezi kunielewa. Juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Kigamboni zilikuja taarifa za kutekwa kwa binti mwenye umri wa miaka 20. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulifuatilia taarifa hiyo na tukaanza kufanya mawasiliano na simu iliyoripoti, lakini mwisho wa siku, Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya hicho kilichoitwa kutekwa, ilitokea dimandi ya kuomba milioni 20 kutoka kwa mzazi wa yule binti. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukaja kubaini kwamba binti yule alikuwa kwa mwanaume mmoja kwenye guest mojawapo hapa Kigamboni, na tulipomuuliza akasema huyu binti aliomba simu ili amtumie simu mama yake, lakini sikuelewa anamtumia message inayosema kitu gani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, imefika wakati mabinti sasa anajiteka mwenyewe au kijana anajiteka mwenyewe, anaanza kupiga simu kuhitaji fedha za mitaji kwa mzazi. Tabia hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio ambazo pia zimeenea kwa vijana mbalimbali hapa Dar es Salaam. Jeshi la Polisi linafanya kazi kubwa sana, na haya ndiyo yakidakwa na wenzetu wa vyama vingine ambayo wakati fulani analysis ikiwa ndogo wanadhani kwamba miji hii amani imetoweka, lakini kumbe watu wamefanya mipango ya kujiteka wenyewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninao mfano mzuri sana. Iliwahi kutokea pia kijana mmoja baada ya kufanya matukio fulani alikrosi mpaka wa Kenya akakaa huko kwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini huku jeshi la polisi likahukumiwa kwamba limemteka yule bwana, na baada ya mwisho yule bwana alikuja kuonekana na akakiri kwamba alikuwa nje ya nchi na alizima simu kwa sababu ya matukio ambayo alikuwa ameyafanya. Ndugu zangu wananchi wa Kigamboni, naomba nirudie tena kwamba mkoa wa Dar es Salaam katika nyakati zote, nadhani wakati huu wa awamu ya sita upo salama kuliko kawaida. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nayasema haya na hata kuelekea kwenye chaguzi za tarehe 27 mwezi wa 11 2024 na hata uchaguzi mkuu, yoyote yule ambaye atajaribu hata kutudanganya danganya au kuleta tu mizaha ya kuchafua amani ya huu mkoa, dakika moja hiyo hiyo nguvu aliyoitumia sisi tutaitumia mara saba zaidi ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani.